Hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imetangaza rasmi kufuta matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha 4 kwa wanafunzi waliofanya mtihani huo mwaka jana na kuandaliwa upya kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi kufeli. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa William Lukuvi amesema hayo bungeni mjini Dodoma leo wakati akitoa ripoti ya awali ya tume iliyoundwa kuchunguza suala la kufeli kwa wanafunzi kwa idadi kubwa ya wanafunzi waliofanya mtihani huo. Mheshimiwa Lukuvi ameongeza kuwa maamuzi hayo yamepata baraka za baraza la mawaziri na kutoa agizo la kufuata taratibu mpya.
Matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2012 yafutwe na yaandaliwe upya kwa kutumia utaratibu uliotumika mwaka 2011. 2. Standardization ifanyike ili matokeo ya wanafunzi yalingane na juhudi walizoziweka katika kusoma kwa mazingira na hali halisi ya Tanzania na uamuzi wa taifa kuongeza idadi ya shule na wanafunzi wakati wa uwekezaji katika ubora unaendelea. 3. Baraza la Taifa la Mitihani limeelekezwa kuzingatia kuwa pamoja na kwamba sheria ya kuanzishwa kwake inawaruhusu kufanya marekebisho ya mchakato wa mtihani, lakini marekebisho yoyote ya kubadilisha utaratibu wa kupanga viwango vya ufaulu na madaraja ya matokeo ya mitihani lazima yahusishe wadau wote wanaohusika na mitaala, ufundishaji na mitihani.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Msalaba Mwekundu nchini Tanzania kimewataka vijana kujitolea kufanya shughuli za chama hicho, kwani kwa kufanya hivyo watakuwa wanatimiza dhana ya uzalendo kwa kuwahudumia Watanzania wenzao wanaokumbwa na majanga mbalimbali. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam leo na Rais wa Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania George Nangale, ambapo amesema mbali na kujenga moyo wa uzalendo, hatua hiyo pia itawasogeza kwenye fursa za ajira kwa ajili ya kujikimu kimaisha.
Ushiriki wa vijana ni muhimu sana katika mambo haya, katika kujifunza, kwa sababu Red Cross inatoa mafunzo na kwa sababu kuna mashirika yanayofanya kazi hizi na hizi ni huduma za jamii. Tunaamini kwamba vijana wale wakishiriki wanaweza pia wakatumia nafasi hiyo kujijengea maisha yao, lakini pia kujijengea uadilifu wa utumishi na kujitolea kwa nchi yetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Tanzania linawashikilia watuhumiwa wanne akiwemo mwanamke mmoja kwa kufanya wizi wa kutumia pikipiki ya miguu miwili. Taarifa hizo zimetolewa leo na jeshi hilo kufuatia operesheni inayoendelea jijini Dar es Salaam ya kuwatafuta watu wanaojihusisha na uhalifu wa kutumia pikipiki jijini Dar es Salaam.
Sasa kwa kujua hivyo, umefanyika msako mkubwa sana katika kipindi cha wiki moja hapa jijini Dar es Salaam. Katika msako huo wamekamatwa wahalifu jumla ya 59, na kati ya hawa waliokamatwa 59, baadhi yao sasa ule mtandao unaohusiana na wizi wa kutumia pikipiki, unyang'anyi au uporaji wa kutumia pikipiki, hao wamepatikana, wamekamatwa, na lengo letu sisi ni kuvunja ule mtandao wote wa wizi wa kutumia au ujambazi wa kutumia pikipiki.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Iwapo una chochote usisite kutuandikia katika barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv ama ile ya kurasa@eatv.tv, nasi tutafurahi sana. Kwa niaba wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.